Kapteni, nakwenda kwa face Azam FC, moja kati ya timu ambazo pia zinawania ubingwa kama ilivyokuwa nyinyi mnataka kutetea ubingwa. Maandalizi yakoje na mnatazamaje wapinzani?
Kwanza maandalizi kwa upande wetu ni mazuri. Tunaendelea vizuri na mazoezi. Morali yetu iko vizuri kuelekea mchezo huu. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa maandalizi tunayofanya tunaamini tutaenda kupata pointi tatu muhimu, kwa sababu tunataka tuweze kurudi pale juu, tuweze kushika usukani katika ligi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna imani tutaenda kufanya vizuri. Azam ni timu nzuri, lakini naamini tutafanya vizuri.
Katika kipindi hichi ambacho hamko kwenye uongozi, kuna pressure yoyote kwenye msimamo wa ligi?
Siwezi kusema kama pressure, lakini tuko katika jitihada za kuweza kurudi pale juu kileleni. Kwa hiyo ligi ni ngumu kama inavyoonekana, timu zote ziko vizuri, lakini tunaamini tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tutafanya vizuri tu.
Kwa upande wa shirikisho una lipi la kuzungumzia baada ya kuona baadhi ya timu ambazo wamepanga nazo katika kundi lenu?
Zile mechi za kimataifa tunacheza na timu ambazo sio za ndani, ni za nje, na ni timu nzuri. Kila timu iliyofika katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kupata ushindani kama michezo mingine tuliotoka ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunajipanga ili tuweze kufikia malengo pia katika msimu huu kwa klabu tuliojiwekea.
Sasa kwenye hali, kwa namna hali ilivyo, mnajiona mkifikia malengo kwenye michuano hiyo ya shirikisho?
Tuna imani kwa sababu tuna timu nzuri, tuna walimu wazuri, wachezaji wazuri, tunajipanga sisi kama timu kiujumla katika mazoezi yetu kuweza kucheza mashindano. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajiangalia sana upande wetu, maandalizi yetu. Tunaamini katika maandalizi na tunaamini tutafanya vizuri kupitia maandalizi yetu.
Kwa kundi ilivyo, target kufikia katika nusu finali na finali?
Tunaamini ni jitihada tu zetu sisi wachezaji, kufuata maelekezo ya walimu wetu yataweza kutufikisha katika malengo. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano.